Na baada ya taarifa za habari na mwenzangu Isaac Lemoka, tupate sasa ya hali ya hewa popote ulipo, na tumai umeshinda vyema. Naitwa Marie Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, tukianzia na leo usiku, ambapo ni usiku wenye ukavu kote nchini isipokuwa katika baadhi ya maeneo ya Nairobi, sehemu za kati na vile vile magharibi mwa nchi ambapo kutakuwa na mvua nyepesi. Ni hali ambayo pia tutaamkia hususan katika sehemu za ukanda wa pwani, maeneo ya Malindi, Mombasa, Lamu na viungani mwake ambapo kutakuwa na mvua nyepesi. Hali sawia pia inatarajiwa hapa Nairobi, maeneo ya kati hususan sehemu za Meru na Nyeri ambapo huenda kukawa pia na mvua katika maeneo machache. Maeneo yaliyosalia sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, Turkana na Samburu, kutakuwa na vipindi vya jua. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, sehemu za Ziwa Victoria, Kisii, Kisumu, maeneo ya bonde la Ufa, Kericho, Eldoret na viungani mwake, na vile vile katika sehemu za magharibi mwa nchi hususan Kakamega, Busia na viungani mwake ambapo kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani tutakuwa na vipindi vya jua, lakini hapa Nairobi japo kutakuwa na vipindi vya jua, pia tutarajie kwamba kuna uwezekano tu wa mvua katika maeneo machache sawia na maeneo ya Nyeri na Meru. Viwango vya joto hapa Nairobi vitashuka hadi nyuzi 22, maeneo ya Mandera 35, ilhali Lodwar vitafikia nyuzi 34. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa jioni leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana akiridhia na kutakia jioni njema. Kwa heri.